Bali imekuja katika alhadithu alqudsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ibadi, enye waja wangu, kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, nyote mumepotea isipokuwa wale niliowaongoza, ama yule niliyomuongoza mimi. Kumaanisha kuwa hidaya, uongofu hauupati kwa kitu chochote chengine, hata kwa ibada. Uongofu utaupata kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi fastahduni, niombeni uongofu, ahdikum, nitawaongoza. Ya ibadi, enye waja wangu, kullukum jai'un, nyote muna njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule niliyomlisha mimi. Fastat'imuni ut'imkum, niombeni chakula nitawapa chakula. Kwa maana kuwa hata kama una hakika nyumbani kwako una chakula, ukirudi kutoka kazini mke wako atakuwa ameshatengeza ameweka juu ya meza, bado kama Mwenyezi Mungu hataki ukile kile chakula, huli. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulishe. Bali wacha kuwa kiko, waweza kuwa umekaa pale kwenye meza wakila kile chakula, lakini bado hukili. Sote tuelewe. Asema ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu, nyote mko tupu tupu, hamuna nguo isipokuwa niliyomvisha. Fastaksuni aksikum, niombeni nguo nitawapa nguo. Hadithi hii ndefu, Mwenyezi Mungu yasema hamuna hiki hamuna hiki isipokuwa muniombe mimi ndio nitakaowapa. Mpaka mwisho asema ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwafanya makosa madhambi usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha